Tukigeukia ndani kabisa nchini Ukraine, mwenzangu Sudi Mnette amezungumza na Shija Mwandu, mmoja kati ya wanafunzi wa Kitanzania ambao wanasoma katika chuo kikuu cha mji wenye machafuko wa Sumy, na kwa sasa wako njiani wanakimbilia kwenye mji mwingine wa Poltava ulio katikati mwa Ukraine kutafuta usalama. Sudi kwanza kabisa alimhoji kwa nini ameondoka Sumy.
Kwa wakati huu nimeona kwa sababu ndio njia yoyote ile ambayo ndio njia ambayo ningeweza kuitumia mimi ili kufikia kupata usafiri wa kwenda sehemu nyingine ambayo kutoka nje ya Ukraine.
Sumy, umewezaje kuondoka? Kwa sababu tumesikia matukio kadha ya mauaji kwa wanajeshi na hali imeendelea kuwa ngumu.
Nimetoka kwa kweli, naweza kusema ni kwa uwezo wa Mungu tu, yaani kwamba ndio hivyo, lakini tumekutana na checkpoint tofauti tofauti za wanajeshi wa Ukraine hivyo.
Hali kwa sasa pale ikoje? Vyakula vinapatikana, maji yapo, umeme?
Vyakula vipo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda vinapungua.
Hapo ulipofika ni umbali gani kutoka mji ambao umekuwa ukiishi wewe Sumy?
Kilomita 178.
Kuna idadi kubwa pale ya wanafunzi wa Kiafrika na hasa Tanzania, wengineo wako wapi?
Wapo, nimewacha, wapo pale,
Wanaishi katika mazingira gani?
hawajui mustakabali wa kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, je, nini kitatokea?
Mji huu wa Sumy ndiko ambako uko karibu kabisa na sehemu kubwa ya mpaka wa Urusi.
Ndio.
Kuna mambo ambayo mnasikia sikia matukio ambayo yanatokea tokea kwa wakati huu?
Tangia mambo haya yameanza, umekuwa ni mji ambao kweli matukio sometimes unasikia makombora, sauti za makombora ya hapa na pale, lakini sio mara kwa mara, kwa sababu ilichukua kuna kipindi siku 4 nzima mji ulikuwa tulivu tu. Hata mimi nilipokuwa naondoka, raia walikuwa wanaendelea na maisha yao ya kila siku, japokuwa ni hivyo kwamba sehemu ambazo tulikuwa tumezoea tunaenda unafanya labda ATM labda ndani ya dakika moja, lakini sasa hivi kuna foleni, supermarket sasa hivi zina foleni, vitu kama hivyo, kwa sababu watu wanahofia sasa ule uhaba kwamba huenda kukawa na uhaba wa chakula au huenda kukawa kuna mahitaji baadaye yasiwepo kabisa.
Wewe na wenzako wangapi mmefanikiwa kutoroka mji huo?
Sisi jumla tuko nane.
Hapo mlipo mpo nane,
Ndio,
na mnakwenda wapi sasa?
yaani plani yetu sisi ni kwamba kufika Lviv. Sasa tukaona kwamba hatuwezi tukafika Lviv kwa kutoka Sumy kwenda Kharkiv au Kiev, kwa sababu hiyo ndio miji ambayo machafuko yako zaidi. Kwa hiyo tukaona njia rahisi ni kwamba kupata treni kutoka Poltava. Kutoka Poltava pale ndo tutapata nini? Tutapata usafiri mwingine, labda tutachukua treni katika sehemu, tutachukua basi au kama taksi tena, basi tutafika Lviv. Tukishafika Lviv sasa pale ndo tutaingia Hungary.
Aha, sawa. Na kuna watu ambao mnawasiliana nao nje ya Ukraine?
Yeah, kuna watu ambao tunawasiliana nao ambao walishatangulia kule.
Basi niwatakie kila la heri na pengine Mwenyezi Mungu anusuru katika safari yenu.
Amin.